Yangu ambaye kwamba ulikuwa ukipoteza swala siku za nyuma, ewe ndugu yangu ambaye ulikuwa hulitilii maanani jambo la swala, ukitaka unaswali, ukitaka uswali, madamu sahihi umerudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, fahamu ya kuwa yale ambayo kwamba ulioyaharibu siku za nyuma yatakwenda kukudhuru mbele ya Mwenyezi Mungu endapo hutayarekebisha. Muda muwafaka ni huu, ujaddid muamala na Mola wako na urekebishe na ukithirishe ujaze nyakati zako kutokamana na ibada ya swala. Naam, ili siku ya Kiyama utakapokuhesabiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ibada zako za swala yako ya faradhi, ikipatikaniwa pungufu yote, kupatikaniwe ibada za sunna ili zikujazie mapengo yako ambayo kwamba yatayopatikaniwa katika nini, swala zako za faradhi. Huenda ukajiuliza, je, kuna ushuhuda wote juu ya hayo? Ushuhuda naam uko, na hadithi yenyewe utaipata katika Sunan Abi Daud na Tirmidhi na Nasai, na hadithi yenyewe imesahihishwa na Albani katika Sahihu At-Tirmidhi kutokana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Asema Abi Huraira, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah min amalihi salatuhu. La ilaha illa Allah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika jambo la kwanza atakalo kuhesabiwa nalo mja siku ya Kiyama kutokamana na amali zake ni ibada yake ya swala. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in saluhat faqad aflaha wa anjah. La ilaha illa Allah. Asema Mtume sallam, endapo ibada yake swala itakamilika na itapita vizuri 100 kwa 100, basi atakuwa amefaulu na amesalimika na ameokoka kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha asema wa in fasadat, na endapo itakuwa ni yenye kufasidika ibada ya swala, kukapatikaniwa pungufu kadha wa kadha, alikuwa akiswali mara aswali mara nini mara hivi mara anaswali vile anavyotaka, basi faqad khaba wa khasira, amekhasirika na atakuwa ameangamia bwana kama huyo, kwa sababu kwa siku hili hakuna lingine la kumtahirisha zaidi ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in intaqasa min faridatihi shay, endapo kutapatikaniwa upungufu katika swala zake za faradhi, qala ar-rabb, atasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla kuambia malaika, undhuru hal li abdi min tatawwu'in. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu ataambia malaika, angalieni katika akaunti ya mja wangu ya swala zake, je, anao ibada za sunna? Asema Mtume sallama, itakapokuangaliwa ikipatikaniwa, fayukammala biha man taqasa min alfaridha, zitachukuliwa zile swala za sunna na hatimaye itajalizwa katika yale mapengo yaliyopatikaniwa katika ibada yake faradhi, na hatimaye atakuwa amesalimika kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.